Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, umeingia Instagram juzi juzi hapo tukaona mabifu mabifu wewe huku Rayvanny huku Harmonize huku.
Nimeona.
Ile bifu Juma.
Nimeona. Msema ukweli mpenzi wa Mungu nimeona.
Kwa hiyo yale mabifu inakuwaje sasa ndugu yangu?
Ah, yanaleta chachu ndio yale nilikuwa nakwambia sasa. Yule alikuwa na sababu ya kumchokoza Rayvanny mwenyewe. Ndio alikuwa na stress zake za kudaiwa mahela mabenki huko, ndio anachokozaga watu ili apate content. Hana chochote anachokijua. Umeelewa vizuri? Rayvanny ilikuwa ina haja gani ya kwenda kumsurutisha mwenzio? Oh, sijui nyimbo ya pombe, sijui nyimbo ya nini, sijui nyimbo ya nini. Sasa yule anamweza kwa kuingiza mapato ya pesa. Rayvanny anamweza. Alivyokuwa tu WCB alikuwa mpati. Alivyokuwa tu hapa WCB alikuwa mpati. Ndio sembuse ipo huko. Rayvanny kachukua, yeye kachukua tuzo gani toka ametoka WCB?
Hana moja.
Ya kimataifa tuzo gani amechukua toka ametoka WCB?
Ana tunzo ya mapenzi.
Ana tuzo ya mapenzi. Basi aendelee kufanya mapenzi, Sidingo Zenida ashindane na Lei Kigosi.
Ashindane na?
Lei Kigosi.
Okay, hapa endelee kufanya?
Tuzo za mapenzi zipo zitatoka very soon, atatoa diva usiku.
Lakini watu wanasemaje? Ile hakumzungumzia yeye peke yake. Mbona hata Mario aliimba nyimbo ya pombe?
Wala asimsingizie mtoto wa watu. Mario jambo lake limeenda, yule kaona, alafu anashindana na mtoto mdogo, anashindana na msanii wa Rayvanny kweli? Ana akili yule.
Ah, bwana Juma bwana.
Lakini ndio hadhi zake, sababu hana ukubwa wa hivyo.
Kwanza kutuambia Harmonize level yake ni ya yule Mac Voice.
Mark Voice. Mark Voice.
Na Ibra level yake ni ya nani?
Ibra pia Mark Voice. Tena Ibra sio Mark Voice. Yule Ibra level yake ni hata nanilia mpiti.
Nani wewe?
Meja nanili yule nani Dulla Makabila ampati.
Na Makabila? Ah!
Ampati. Meja Kunta ampati. Si ni kwenye level gani? Platinum. Platinum TZ.
Basi na TZ.
Yule ndio level yake.
Ah! Msanii wako yule.
Au msanii mpya kina Wasowiso huyu mpya mdogo mdogo ndio level yake.
Ah, Juma.
Aloanza juzi yule bwana Kigigi.
Juma mbona anataka kunigombanisha na watu?
Bwana Kigigi Mane. Nikugombanisha nini wakati nakwambia ndio level yake. Wewe nitajie hit song ya huyo msanii Ibra. Nitajie.
Ya Ibra.
Nitajie.
Ah, kiukweli mimi sifuatiliage muziki.
Kaimba tuendelee na nani. Ah, mengine ungefuatilia muziki ile kwa sababu nimekuuliza hili ndio fuatilie muziki. Nitajie hit song ambayo imesumbua mji mzima alotoa huyo Ibra.
Mimi sifuatilii. Mimi sifuatiliage muziki. Mimi sijuage muziki yote, tena hata wasanii wenyewe nawasikia sikia.
Angeenda kwa Vunja Bei kumuomba msimamie kazi zake.
We, kwa kumbe ile story ya bosi mkubwa ilikuwa ni Vunja Bei.
Sasa kumbe tena mimi nilikuwepo kama hivi tumesimama kwenye V8 ya Vunja Bei.
Mimi nilisikiaga ile.
Umeelewa vizuri? Tumekaa tunapiga story, yule kaja na clown yake nyeupe. Oh, ananiogopa Vunja Bei, akamwambia huyu usimuogope, kawaida tu huyu mambo mitandao na maisha yake ya uhalisia ipo hivi.
Tofauti. Lakini umekuja kulibabazua leo.
Ah, sikataka mwenyewe ya baba Zua. Vunja Bei akamwambia mimi siwezi kukusimamia kwa sababu una mkataba. Maliza mkataba nitakuja kukusimamia.
We. Kwa
Anaenda kuingia too much money akakae na Ozu.
dogo akimaliza na nilio anaingia tu machuma.
Ah, vilio vya wengi, usione mtu anacheka moyoni anaungulika, watu wanateseka, hela hakuna.
Kwa nataka kutuambia lile neno wanalosema Konde Boy Konde Gang haipo tena, ni ina ukweli.
Haipo. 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 Very soon ninakufa tena mwaka huu nakufa kabisa. Sasa alisema anasaini wasanii sijui kwenye show yake. Uliwaona? Meneja uliwaona?
Sijamuona.
Sasa.
Ah, Juma unanigombanisha na watu.
Ah, gombana tu umeyataka.
Ah, kwa nataka kutuambia lile neno bwana, jamani, mimi mpaka nashindwa kuongea na tetemeka mwenzenu. Juma subiri kwanza. Kwa hiyo nataka kusema sasa hivi kaka yetu mzigo ambao alikuwa nao mwanzo awali na yale mabifu na nini vile anafanya ili mradi apate kiki, uwezo wa kulipia kufanya vitu vingine hana.
Hana.
Ndio maana anafanya kiki.
Hana. Ndio.
Ah.
Hana kabisa. Kwani tuseme uongo? Hana.
Lakini mi hapo namtetea kwenye ile pombe, unajua sio peke yake, eh?
Ila nini?
Wasanii wengi wamefanya ile mambo ya pombe, eh.
Wamefanya pombe. Wasanii wengi Ile imetoka msimu huu. Tena kaandika kabisa jamani na Januari. Haya Januari hii aliotoa pombe nani? Kama sio yeye Mac Voice.
Okay.
Nani aliotoa mwimbo wa pombe Januari hii?
Du.
Kwa hiyo anamungulika.
Kwa aliamua kuwagusa kabisa direct pa.
Sasa si mshari. Kama unataka ushari watu bifu analiweza. Kama una bangi lako unalivutia mdomoni, wenzao wanalivutia kalioni.
Niliona ile yale maneno ya Rayvanny anasema bangi mbili tu unajiona nani?
Umechuna.
Baki anajiona Tupac.
Bangi mbili unajiona Tupac.
Kwa hiyo kwamba ndugu yetu ana
Akishalivuta bangi mbili tu basi anajua yeye ndio dunia yote kaibeba kichwani mama, mizizi ya bangi yote anajua yeye inapopatikana dunia nzima. Yeye ndio muuzaji mkuu pusha. Ba.
lakini Juma tutue wa kweli. Harmonize sio mkorofi.
Ila
Ni mkaka tu ambaye anapenda kutrend au unasemaje?
Anapenda kutrend. Hakuna hata sisi kutrend. Basi hata sisi wakorofi tunapenda tunamjibu kwa kile anachokiandika yeye. Sisi wakorofi.
Kwa hili hapa kuna bifu. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa hakuna bifu kati yao. Wanazungumza ili waje watengeneze vitu waendelee kutrendi, huyu azungumziwe, huyu azungumziwe.
Niko pale nimekaa miaka mbwa.
Nikuite?
Mwaka wowote ule ukiwaona.
Eh bana, vipi miwani yangu inakuwaje ndugu yangu?
Nitakupa, unaenda kwani?
Tena Bagamoyo.
Bagamoyo?
Sengeangalia.
Kuna nini? Kuna bata? Ijumaa hii.
Nenda sio kwa mganga wetu tukaangalie.
Umeenda kwa mganga eh?
Da, kwa Juma
Eh? Jumatatu ndio mwisho.
Uliza mkono wa Diamond kwenye range.
Bango uwanjani.
Mkono wa Harmonize kwenye range ukoje?
Haya. Subiri wapitishe hiyo gari yao. Unasikia inavyonguruma?
Malizia tu swali la mwisho tuondoke.
Mimi nataka nimuulize kuhusiana na machao.
Huyu anaondoka sasa hivi.
Sogea hivi Juma, sogea kwa.
Ah, huyu anapita hivi. Hata tuguse hapa.
Sasa Juma, tuizungumzie gari yetu. Diamond katia bei gani mule?
Mule. Diamond ana mchango mkubwa. Hata kama ametia pesa, hajatia pesa, lakini ana mchango mkubwa sana kwenye hii gari. Kwa sababu ukiangalia hata ile hali ya yeye ndo kanunulia.
Okay.
Kwa hiyo kama hali ya ile ndo kanunulia, ina maana kanisogeza. Diamond anakuambia mimi sikupi pesa, nakupa jina, kalifanyie kazi, utafute pesa. Kwa hiyo ndio hiki tunachokifanya sisi sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Umeona ile maneno ya mama. Kwa kumbe wale wanasema Kajala ile range kainunua mwenyewe uongo.
Ah, uongo, waongo, waongo, waongo. Ila katumika, sikatumika, kafanyishwa video vix mama wa watu nakwambia. Kavalishwa shela mama mchana jua kali mama. Haki yake kupata hiyo range.
Ila sisi tulikuwa tunasubiria ndoa Juma, mimi nilikuwa nimekaa nasubiri ndoa Juma.
Mkubwa nimekaa mnipiga goti, mimi nimesoma dua ya kunuti, mimi ndoa isifanyike make sura yangu ingeweka wapi?
Juma.
Sura yangu ilivyokuwa pana kama mlingo wa matangazo ya uzazini jamani.
Juma, mimi nilikuwa naomba dua Juma ndoa ipite.
Dua itoke wapi?
Juma, kwa hiyo unataka kutuambia Harmonize alikuwa hana nia kabisa ya kumuoa dada yetu?
Na simu aje. Yeye mwenyewe bi harusi alikuwa, huyo bi harusi wako alikuwa anajua kama hapa mimi siolewi, inachezewa tu drama hizi. Mambo yake ya ili madi yaende. Fanya mchezo yeye.
Du. Sawa, mimi nataka tuizungumzie ile crown bwana ambayo tumeiona dada yetu kainunua kampa mwanae.
Nani Paula?
Watu wanasema oh, kahongwa, sijui ni na nini, hana uwezo wa kununua crown, ana kazi gani mjini hapa?
Na nani Kajala? Kajala sina boyfriend wake ana pesa. Kwa hiyo Kajala unajua hamfichagi mwanae kitu eh. Kajala kumnunulia Paula range hiyo naamini crown ni sawa kwa sababu Paula ni mtu wa kudeka, anawasiliana sana sana na yule Msenegali sana sana vibaya mno. Kwa hiyo ile zawadi sio yeye Kajala ndo kanunua. Ile crown kanunuliwa na wewe Msenegali.
Kwa kumbe Msenegal ndo kanunua.
Ndo katimiza baba wa kambo eh.
Baba wa kambo tunaita. Baba wa kambo mnajitahidi mpaka kununua magari.
Baba wa kambo. Na baba wa kambo ndo kalitimi. Eti oh, Makonde kamfungulia duka. Ana uwezo wa kumfungulia duka Paula? Ana wazimu. Wakati Paula kafunguliwa na wewe Msenegali. Paula juzi alikuwa Dubai.
Jamani.
Au mnisahau wenzani alienda kwa sasa alienda kwa babake.
Juma wanasema ile duka kuna mkono.
Ndio maana nakwambia wanaongea kwa sababu wanajua sasa hivi mimi nikiongea nitapata content, nitapata sijui nini. Hawana wanachokijua. Waulize mahali wa mjini, wenye mji wetu ambao tunacheka.
Na mimi nakuamini.
Mimi leo sasa hivi mimi naweza kukuchamba wewe. Ujiulize Juma, mbona anawachamba wasanii na kiasi kwa anaongea nao? Ubinadamu, kuishi na watu vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Usijinene kuwamaliza.